Hapa leo. Na pia tuko na maendeleo ya wanawake leaders, bado wako area hata hao. Kwa hivyo mambo ya kilimo, mbolea imeteremka, bei ya mbegu ya ng'ombe ile ya artificial insemination ilikuwa 8,000 dose moja, 8,000. Leo dose moja ni shilingi 1,400. Ni fire si fire? Rais Ruto aendelee asiendelee? Wale wakulima wa ng'ombe ambao walikuwa wanahitaji mbegu ya ndume ili wapate mbegu nzuri ya artificial insemination, ndio wapate ndama ambaye atapata maziwa, walikuwa wananunua mbegu ya ng'ombe, sexed semen, at 8,000 per dose. For the last 3 years, the government has subsidized the price of sexed semen from 8,000 shillings to 1,400 shillings to make sure livestock farmers, dairy farmers can afford to be able to inseminate their livestock. Lakini unajua wale watu matajiri wanaongea Nairobi kwa mikahawa, hawahitaji, hawajui maana ya mbegu ya ng'ombe, hawajui maana ya fertilizer ya bei nafuu, kwa sababu wao wako na pesa. Fertilizer hata ikiuzwa shilingi 100,000 watanunua kwa sababu wako na pesa. Lakini kwa watu ya mashinani, watu ambao nyinyi mnawaongoza, hiyo kuteremsha mbolea, kuteremsha mbegu ya ng'ombe imesaidia wakulima, imesaidia wafugaji, ndio tuongeze pesa mfukoni kwa wakulima wetu na wafugaji wetu. Tuendelee tusiendelee? Kwa hivyo ukisikia sisi tukisema two term, sio mambo ya ujinga ati mambo sijui ya wapi, ni kwa sababu ya mambo ambayo tumefanya ili mkulima na mfugaji apate nafuu. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Mambo ya mnajua ya kwamba kahawa yetu tulikuwa tunauza shilingi 60 2022, sio zamani, 60 shillings, 50 shillings, 40 shillings. Leo kwa ile sehemu zetu zinakuzwa kahawa, bei ya kahawa inaanzia 120, kwingine ni 130, 140, 150, na bado tunasonga mbele. Tunataka kahawa iwe ni dhahabu ambayo itapatia wakulima wetu pesa kama zamani, waweze kuleta maendeleo kwa nyumba zao na wapeleke watoto wao shule. Kahawa, bei ya kahawa imepanda haijapanda? Imepanda haijapanda? Maziwa ilikuwa shilingi 33 2022. Leo hii maziwa ni shilingi 50 kwa lita moja. Wewe tajiri ujui tofauti ya shilingi 33 na shilingi 50 kwa sababu wewe unamudu. Lakini kwa mkulima mdogo kuongezeka kwa bei ya maziwa kutoka shilingi 33 mpaka shilingi 50 ni pesa mfukoni, ni pesa zaidi, ni watoto wamesoma, ni nyumba imejengwa, ni hospitali imelipwa. Niseme nisiseme? Tuendelee tusiendelee? Jambo la tatu ni mambo ya elimu. 2022 tulikuwa na upungufu mkubwa sana wa walimu katika taifa letu la Kenya. We had teacher shortage across the country. Kwa sababu kila mwaka serikali ilikuwa inaajiri walimu 5,000 kwa mwaka. Go and check your leaders, check how many teachers we were employing every year before 2022. Ni 5,000, 4,000 kwa mwaka. Na katika manifesto yetu wakati tulikuwa tunaomba kura, tukasema elimu ni muhimu sana kwa wananchi. Mambo ya elimu ni mambo muhimu kwa sababu elimu ndio inasawazisha mtoto wa maskini na mtoto wa tajiri. Wote wakisoma Wanakuwa sawasawa na wote wanakuwa matajiri. Haijalishi.